Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
La Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa maha adh-dhulma wa jahada fi Allahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Wa tarakana ala al-mahijjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, ama baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunakutana kwa mara nyingine katika darsa muhimu ya kuwaandaa Waislamu namna watakavyoingia katika ibada kongwe, ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na leo biaunillahi taala wa biqudratihi, kwa msaada wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kudra zake, tutazungumzia arkanu saumi, nguzo za saumu. Lisiyami ruknani, saumu inazo nguzo mbili. Tatarakabu minhuma haqiqatuhu, unapandana kutokana na hizo nguzo mbili ukweli wake. Nguzo ya kwanza, al-imsaku anil muftirat, ni kujizuia kutokana na vile vinavyofunguza. Min tului alfajri ila ghurubi shamsi, toka kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Liqaulihi taala, na hii ni kwa ushahidi wa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika surati al-Baqara aya ya 187, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fal'ana bashiruhunna, hivi sasa changanyikeni nao hao wanawake, wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na mtekeleze yale aliyokufaradhishieni Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min alkhaytil aswad min alfajri, mpaka utakapokubainikieni uzi mweupe kutokana na uzi mweusi wa alfajiri. Thumma atimmu siyama ila laili, kisha timizeni saumu mpaka wakati wa usiku. Walmuradu bilkhayti alabyad, na kinachokusudiwa kwa neno alkhaytu alabyad walkhaytu alaswadi bayadhu nahari wa sawadu laili, ni ule weupe wa mchana na weupe wa usiku. Lima rawahu al-Bukhari wa Muslim, na hii ni kwa ushahidi wa hadithi aliyoirawi Imamu Bukhari na Imamu Muslim, anna Adi ibn Hatim, ya kwamba sahaba wa Mtume Adi ibn Hatim radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema lamma nazalat, pindi ilipotelemka aya hii, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min alkhaytil aswad, mpaka ukubainikieni uzi mweupe kutokana na uzi mweusi.
Amadtu ila aqali aswadi. Adiyu anasema mimi nilichukua egal nyeusi. Egal ni ule uzi unaozungushwa kwenye kiremba kama ilivyozoeleka kule Arabuni, mtu anatupia kiremba kisha anazungusha ile agal. Sasa anasema amadtu ila aqal aswad, nilikusudia ama nilichukua egal nyeusi, wa ila aqalin abyad, na egal nyeupe. Faja'altuhuma tahta wasadi, nikaziweka chini ya mchago wangu, chini ya mto wangu ninaulalia. Faja'altu andhur fil laili, nikawa natazama wakati wa usiku. Fala yastabinu li, ikawa hainibainiki mimi au haunibainiki mimi ule weupe wa mchana kutokana na weupe wa usiku. Jambo hilo likanitatiza. Palivyokucha asubuhi, faghadautu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nikenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asubuhi. Fadhakartu lahu dhalika, nikamtajia Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad minal khaytil aswadi, mimi nimechukua hagal zangu mbili nyeupe na nyeusi, nimeziweka chini ya mchago wangu, chini ya mto wangu, nikawa natazama, je, weupe wa mchana au weusi wa usiku utabainika? Nikawa silioni hilo ya Rasulullah. Basi fadhakartu lahu dhalika, sahaba huyu anasema nikaenda kutaja jambo hilo au kutaja habari hiyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innama dhalika sawadu laili wa bayadhu nahar, hakika si vinginevyo kinachokusudiwa kwa khaitul abyadhu na khaitul aswadi ni giza la usiku na weupe wa asubuhi. Kwa hiyo mwisho au mwanzo wa kujizuia ni pale alfajiri inapochomoza, na kitaalamu inafahamika tu kwamba kwa namna ambavyo anga limekuwa jeupe, alfajiri imekwisha dhihiri. Lakini pia mwisho wa saumu ni pale jua linapozama. Kwa hiyo nguzo ya kwanza al-imsaku anil muftirat, ni kujizuia kutokana na vile vinavyofunguza, min tului alfajri ila ghurubi shamsi, toka kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Na vinavyofunguza Allah subhanahu wa ta'ala akitupa fursa tutaeleza huko mbele ni mambo gani akiyafanya mfungaji anakuwa amefungua au saumu yake inakuwa imebatilika, tutaeleza inshallah. Lakini nia ya pili ya saumu, yani nguzo ya pili ya saumu, taban nguzo ya pili ya saumu an-niyya, ni kuleta nia. Liqauli llahi ta'ala, na hii ni kwa ushahidi au na hii ni kwa nasu ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema katika Suratul Bayyina aya ya 5, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin, na wala hawakuamrishwa isipokuwa wameamrishwa wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ili hali ni wenye kumtakasia yeye dini. Wa kauluhu sallallahu alayhi wasallam, na tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema innamal a'malu binniyati, hakika si vinginevyo amali zote zinakubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo kila mtu ana kulipwa kutokana na vile alivyonuia. Kwa hiyo kwa aya hii na kwa hadithi hii ikaonekana ya kwamba nguzo ya pili ya saumu ni nia. Wala budda an takuna qabla alfajri min kulli lailati min layali shahri Ramadhan, na hapana budi nia iletwe kabla ya alfajiri katika kila usiku miongoni mwa mausiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hii ni kwa hadithi alladhi akhrajahu Ahmad wa ashabu sunani wa sahahahu Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban. Ni kwa hadithi ambayo ameirawi Imamu Ahmad na wale ashabu sunani na akaisahihisha Ibn Khuzaima na Ibn Hibbani. Wamepokea hadithi hii kutoka kwa sahabiyatul jalila, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Hafsa. Hafsa amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, Man lam yajma'i siyama qabla alfajri fala siyama lahu, yeyote ambaye hakuazimia kufunga kabla ya alfajiri basi hana funga mtu huyo. Ikiwa wewe umelala ukawa haukuazimia kufunga kabla ya alfajiri, basi hata ukifunga wewe hauna funga. Tutaleta mfano, labda ni 29 Shaaban ambao mwatilia shaka au twatilia shaka kwamba mwezi unaweza ukaonekana au usionekane, lakini mpaka unakwenda wewe kulala haujapata habari za kuandama kwa mwezi. Unakuja kushtuka kutoka usingizini, alfajiri imekwisha chomoza, ndio unapata habari kwamba mwezi umeandama. Wewe unahesabika hujanuia, na hata ukifunga wewe saumu yako haitohesabika. Kwa nini? Kwa sababu hukuleta nia kabla ya alfajiri. Ulilala ili hali hujui habari za kuandama kwa mwezi, umekuja kujua baada ya kuwa alfajiri imechomoza. Kwa hiyo kwa hadithi hii utakuwa hauna saumu. Man lam yajma'i siyama qabla alfajri fala siyama lahu, yeyote ambaye hakuazimia kufunga kabla ya alfajiri basi hana funga mtu huyo. Watasihu fi ayi juzi min ajzai llaili, na inasihi kuileta nia katika sehemu yoyote ile miongoni mwa sehemu za usiku, katika wakati wowote ule miongoni mwa nyakati za usiku. Wala yushtaratu talaffudhu biha, na wala haikushartiwa kuitamka nia. Fa innaha amalun qalbi, hakika nia ni kitendo kinachofanyika moyoni, kwa hiyo sio sharti kuitamka. La dakhla lillisani fihi, nia haina mahusiano na ulimi. Fa inna haqiqataha alqasdu ila alfi'li, hakika uhakika wake ni kukusudia kufanya kitendo. Imtithalan li amri llahi ta'ala, hali ya kuwa ukitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutarajia thawabu, wa talaban liwajhihi alkarim, na kwa kutafuta radhi zake Allah tabaraka wa Ta'ala. Faman tasahhara billaili qasidan siyam, basi yoyote atakayekula daku usiku hali ya kuwa ni mwenye kukusudia kufunga kesho, taqarruban ila Allahi bihadha alimsaki, hali ya kuwa ni mwenye kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujiziwia huku, fahuwa nawi, basi mtu huyo anahesabika kuwa amenuia. Yani wewe ukiamka kwa ajili ya kula daku unakusudia kujiziwia kesho kwa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi moja kwa moja wewe unahesabika kwamba umenuia, kwa sababu unakula daku ili ufunge kesho kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman azama ala alkafi anil muftirati, na yoyote atakayeazimia kujiziwia kutokana na vile vinavyofunguza, athna an-nahari, wakati wa mchana, yani usiku yeye ameazimia kujizuia kutokana na vile vinavyofunguza wakati wa mchana, mukhlisan lillahi, hali ya kuwa ni mwenye kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa nawi, basi mtu huyo pia anahesabika kuwa na yeye amenuia. Wakadhalika wa illam yatasahar, fahuwa nawin kadhalika, basi mtu huyo naye pia atakuwa anahesabika amenuia. Wa illam yatasahar, hata kama hajaladaku, yani yeye anaazimia kujizuia kutokana na vinavyofunguza wakati wa mchana, yani siku ya kesho anajizuia, ameazimia kufanya hivyo, mukhlisan lillahi, hali ya kuwa ni mwenye kumtakasa Allah, fahuwa nawi kadhalika, basi mtu huyo pia anahesabika kuwa amenuia. Wa illam yatasahar, hata kama hajala daku. Waqala kathiru min alfuqaha, na wakasema wengi miongoni mwa wanazuoni wa fiqhi, inna niyata siyami tatawu'i, hakika nia ya saumu ya funga, hakika nia ya saumu ya sunna. Inna niyata siyami tatawu'i, hakika nia ya saumu ya sunna, tajzi'u minan nahari au tujzi'u minan nahari, inatosheleza hata kama italetwa wakati wa mchana. Wa in lam yakun qad ta'ima, au in lam yakun qad ta'ima, ikiwa hajala. Yani unahitaji kufunga zile sunna za siku ya Jumatatu au siku za Alhamisi au zile sunna za Ashura au katika yale masiku 10 ya mwezi wa mfunguo tatu. Hujaleta nia usiku, lakini umeamka asubuhi hujala kitu ukasema mimi nimefunga, basi inatosha kuswihi saumu yako. Na hii ni kwa hadithi alladhi rawahu Muslim wa Abu Daud, ambayo ameipokea Imamu Muslim na Abu Daudi an Aisha, Kutoka kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha. Aisha anahadithia, anasema dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja aliingia kwangu mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akauliza Mtume, hal indakum shay'un, je muna chochote? Qulna la, tukasema hapana. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa inni saim, basi mimi nimefunga. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba funga ya sunna hata kama utaleta nia baada ya kuchomoza alfajiri itaswihi, alimuradi tu uwe haujapata chochote, hujala chochote. Washtarata al-ahnaf, na wakashartisha ahnafi, mahanafi hawa, antaka an-niyatu qabla zawali, nia kutuka kabla ya kukengeuka kwa jua. Wa hadha huwa al-mashhur min qawli Shafi'i, na hii ndiyo kauli mashuhuri miongoni mwa kauli mbili za Imamu Shafi'i. Ndio kauli moja, yani nia kwa ajili ya saumu ya sunna iletwe kabla ya jua kukengeuka, ni moja miongoni mwa kauli mbili ambazo zilikuwa ni mashuhuri kutoka kwa Imamu Shafi'i. Wa dhahiru qawli Ibn Mas'udi, na ni kauli moja ambayo ni dhahiri, na ni dhahiri ya kauli moja miongoni mwa kauli mbili za Abdullah ibn Mas'udi wa Ahmad na Imamu Ahmad kadhalika, annaha tujzi'u qabla zawali, ya kwamba nia inatoshelezwa kuletwa kabla ya kukengeuka kwa jua, wa baadahu, na baada yake, ala sawai, kwa usawasawa. Hapa tuwekane vizuri. Washtarata al-ahnaf, na wakashartisha hawa mahanafi, antaka an-niyatu qabla zawali, nia inatakiwa ituke kabla ya kukengeuka kwa jua. Wa hadha huwa al-mashhur, na hii ndiyo kauli iliyo mashuhuri, min qauli Shafi'i, miongoni mwa kauli mbili za Imamu Shafi'i. Yani kauli moja ambayo ni mashuhuri ya Imamu Shafi'i inasema pia nia iletwe kabla zawal. Wa dhahiru qaulai Ibn Mas'udi, na dhahiri ya kauli mbili miongoni mwa kauli za Ibn Mas'udi, yani ya kauli moja miongoni mwa kauli mbili za Ibn Mas'udi. Wa Ahmad, na Ahmad akasema annaha tajzi'u qabla zawali wa ba'dahu ala sawai, ni kwamba nia inatosheleza kuletwa kabla ya kukengeuka kwa jua na baada ya kukengeuka kwa usawasawa, wala hakuna tofauti baina ya kuileta kabla ya jua kukengeuka na au baada ya jua kuwa limekengeuka. Kwa hiyo kwa leo tutakomea hapa, lakini tutoke tunaelewa kwamba nguzo za saumu ni mbili. Kwanza kabisa al-imsaku anil muftirati, ni kujizuia kutokana na vile vinavyofunguza, min tului alfajri ila ghurubi shamsi, toka kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Na huko mbele tutasoma ni mambo gani ukiyafanya saumu yako imetenguka, tutasoma huko mbele. Kwa hiyo nia ya kwanza ni kujizuia, lakini nia nani, nguzo ya kwanza ni kujizuia. Nguzo ya pili ania, ni kuleta nia, na nia inatakiwa iletwe kabla ya kuchomoza alfajiri. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tawfiq, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darsa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.